Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, baada ya kuzuka maneno mengi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vita za hapa na pale ambazo anatupiwa huyu hapa rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na mpaka kufikia aliyekuwa mwenezi ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha pale Paul Makonda kusema kwamba yeye anawajua watu ambao wanaonga watu katika mitandao ya kijamii, na amesema wengine ni mawaziri ambao ni kaka zake na kuwapa onyo mpaka kufikia leo Jumatatu wao wameacha tabia hiyo kwamba hataki kusikia na waache kabisa kumkatisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tamaa kuiongoza nchi yake hii hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, sasa waziri wa fedha huyu hapa wa uchumi Mwigulu Nchemba na yeye hajakaa kimya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameposti picha hii hapa kama unavyoiona. Ameposti picha akiwa na mama, mama akiwa anamsikiliza vizuri kabisa maelezo yake, kwa sababu unajua huyu ndo mchumi wake, huyu ndo anaongoza nchi, ina maana mama anabidi amsikilize vizuri sana. Mwigulu Nchemba aliposti picha hiyo na akawa ameandika kama unavyoona hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpenzi mtazamaji, amekuwa amesema kwamba hawakujua utafanya mambo makubwa yote haya. Anasema umekamilisha miradi hata iliyoshindikana, umetekeleza miradi kila kata ya nchi hii, umewapa uhuru raia, vyombo vya habari na online media zote za kijamii, unawasomesha watoto wao chekechea mpaka vyuo vikuu, barabara kila kijiji, sekta za uzalishaji zote umeziongezea fedha, umefufua uchumi, umeifungua nchi, umejijengea heshima duniani kote. Bati hawajataka kuona mazuri yote haya na mengine, sio kwa bahati mbaya tu. Tulijua kuwa kutakuwapo na njama za kukuchafua sana mwaka wa 2024 na mwaka 2025. Tunajua kwenye mikakati yao bado watakuja na mengine ya uongo uongo hivi hivi. Anasema kwamba hatutakubali kuyumbishwa, tutapambana na wanaotumwa na wanaowatuma. Hayo ni maneno ya waziri huyu hapa wa fedha Mwigulu Nchemba kwa maneno mazuri kabisa haya ya kumtia moyo Rais Samia Suluhu Hassan. Mpenzi mtazamaji, sasa kama unavyojua katika comment wa Tanzania lazima wanakuja wanatoa maneno yao. Mpenzi mtazamaji, sio mbaya mimi kusomea komenti mbili tatu hapa kuhusiana na mambo kama haya. Huyu yeye yupo tofauti kidogo na waziri. Yeye amesema, huyu anaitwa Fredi Lupongo. Yeye amesema kwamba mazuri gani mheshimiwa, wananchi tulivyo na maisha magumu hivi, mbona unatia moyo wakati kazi haziendi? Miradi gani iliyokamilika? Umeme jipu, maji jipu, akwambia siraji jipu, mfumuko wa bei jipu, huduma za bima za afya jipu, ufisadi, rushwa, matumizi mabovu ya mali za umma, bandari kupewa mkoloni. Anasema Wamasai wanayumbishwa hela, kila kiongozi anaruhusiwa kula kwa urefu wa kamba yake. Nini anafanya? Watanzania sio wajinga mpaka wamkumbuke Magufuli. Huyu anaitwa Fredi Lupongo, yeye ametoa pointi yake hiyo. Kuna mwingine anasema huo ni uongo bwana. Mwingine anasema sisi wananchi tunazo akili, wewe we know which is good or bad. Huyu anaitwa Adamu Bae. Mwingine huyu anaitwa Joseph Francis, yeye anasema bei ya sukari, mafuta ikoje huko kwako? Au kwa vile wewe hujui ndio maana unasema hayo maneno. Huyu Joseph ametoa pointi hiyo. Okay Shop yanasema hapo hapo kwenye chekechea hadi vyuo vikuu, stop stop stop, huo ni uongo, sio uongo. Anasema ni unafiki pia. Unajua mwanafunzi wa chuo skip mwaka mzima sababu ya kukosa mkopo inaumizaje? Au kisa wanao wanasoma vizuri tu tena wewe yani da. Kuna watu wanagaza sana hujui tu. Huyu anaitwa X Shop TZ. Umeona? Katika mawaziri waliopo madhabahuni wanakula mvinyo na supu ya mbuni. Ni wewe hapo umesema nini kila kata na hapo barabara za vijiji wati where which. Huyu anaitwa Evans Huyu anasema mpaka mseme na bado hatuelewi. Huyu anaitwa Happy Shitaro. Kuna mwingine anasema acha uchawa bwana, wewe ni fisadi. Kwa uchumi gani tulionao bana, huo ni uongo. Penzi mtazamaji, huyu anajiita kijukuu cha taifa, yanasema Makonda kasema mawaziri mnamhujumu mama yetu, wewe unasemaje juu ya hili? Yeye kamuuliza. Anaona bwana. Haya, mwingine anasema samahani mheshimiwa, hii barabara ya kwenda Mbezi kupitia Kinyerezi umeiona kweli? Umeona, huyu anaitwa Kachero. Mwingine anaitwa Shabani Sajiro amesema alipongalo Mola hakuna binadamu wa kulipangua, akamtagi Samia Suluhu Hassan na akasema huu urais kapewa na Mungu. Hao wajinga lazima wajue kuwa mpewa akopesheki. Chapa kazi Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tulio wengi nakwambia wenye mapenzi mema na nchi yetu tunakuunga mkono. Huyu anaitwa Shabani Sajilo. Naona bwana. Huyu anaitwa anasema kwani mheshimiwa, katiba mpya ni faida ya wapinzani tu? Kwa nini CCM mnatumia nguvu kubwa sana kupinga swala la katiba mpya na tume huru ya uchaguzi? Mnabadili tu jina. Tumechoka na majina ya ukoo fulani tu kuwa kwenye sistimu ya kisiasa. Tunataka katiba mpya. Mpenyeze maza hapo. Naona bwana amemwambia ampenyezee maza hapo wakati wanaongea kwamba wanataka katiba mpya. Wota Mzalendo anasema nani kama mama. Chopa anasema Samia Suluhu Hassan fire. Naona kama tuongeni tu kweli, Mheshimiwa Nchemba atuambie ni miradi ipi hiyo huyu mama ameianzisha. Huyu anaitwa Mchuto. Mpenzi mtazamaji, sisi na mama mpaka mwaka 2030. Huyu anaitwa Maxi Store. Tupa pamoja na rais wetu kipenzi anaitwa Maudaresi na kama amemtagi Samia Suluhu Hassan. Huyu anaitwa Finesti Abdul amesema nasimama na Samia Suluhu Hassan, akawa amemtagi hapo pamoja na Baba Kegan Makonda na wewe mkuu, haya yatapita tu hakika. Omari amesema mama, amemtagi Samia Suluhu Hassan. Anasema huyu viatu jumla Kariakoo, anasema Magufuli simama. Haya, mwingine anasema nasimama na mama Achitresi Mgaya. Mwingine ametoa fire, umeona bwana. Umeona kuna huyu anaitwa Official Paveyo. Paveyo amesema Mheshimiwa Mwigulu umeongea vitu, umesummarize maendeleo, umenena vitu vizito, umesema mambo makubwa. Ninaomba ujumbe huu umfikie mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, atembee kifua mbele. Ni kweli walitegemea miradi mikubwa haitamalizika kwa wakati, walitegemea hata delay na hiyo miradi tu, lakini vijiji, madarasa mazuri, vituo vya afya, dispensari za kisasa na huduma nzuri na majengo yote anakwambia yanaangaliwa na watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Mwigulu mama anakwambia kafanya kweli, mama ni kiongozi sasa. Anakwambia wanasaka kila mbinu wamchafue, kuruhusu maandamano yakawa hayana mvuto. Sasa wako bize mitandaoni kumchafua, kuwagawa, waambieni wataeni kuchanganya taifa na mama yetu mpendwa alisonge mbele. Mama Dr. Samia, endelea kuandika hadithi yako nzuri kwa taifa lako na letu tuendako. Songa mbele, uko njia sahihi. Umeona mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi sana kuhusiana na ujumbe huu ambao umeweka Mwigulu Nchemba. Kuna wengine wanamuunga mkono, kuna wengine wanatoa maneno tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa hapa wanampongeza Samia Suluhu Hassan na wanampa moyo kabisa kuendelea kukisimamia chama chake cha CCM na kuiongoza Tanzania. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV.